Unadhani mechi hiyo ambayo imelalamikiwa, kama kungekuwa na VAR ikatuonesha matukio yote ya uwanjani, unadhani walikuwa na haja ya kufika kupeleka malalamiko, kulalamika Singida wameonewa? Kama VAR ingekuwepo na fair tukaiona?
Kama video assistant referee VAR ingekuwepo kwenye mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Singida ambao ulichezwa Jumatano ya jana kwenye dimba la KMC Mwenge, basi kungekuwa kuna matukio mengi ambayo yangeamuliwa vizuri tofauti na yalivyotokea. Baadhi ya matukio hayo, moja ni tukio la penalty ambalo Chamou Karaboue alimvuta, alimgeuza upande striker wa Singida Jonathan Sowah na akamwangusha, na kwa sababu alikuwa anamzuia nafasi ya kufunga ingekuwa penalty na red card.
Ndio.
Kwa mtazamo wangu ingekuwa hivyo. Lakini tukio lingine ni goli la Steven Desse Mukwala, huenda lisingetokea kwa sababu kuna foul ilifanyika huko mwanzoni ya Che Fondoh Malone kumkwatua Jonathan Sowah, alafu pasi ikaenda kwa Jean Charles Ahoua, afu Ahoua akampigia penetration pass Mukwala. Ile tukio la Che Fondoh kumkwatua Jonathan Sowah ni clear foul, kwa hiyo VAR inge rule out ile goli. Hilo tukio la pili. Tukio la tatu kwa haraka ambayo ni makubwa ya kuamua mechi ni tukio la penalty ambalo Che Fondoh Malone alikuwa na amemchezea madhambi Jonathan Sowah. Kwangu nadhani VAR ingekuwepo, ile ingekuwa penalty na ingekuwa second red.
Kwa wana hoja ya kufika kupeleka malalamiko Singida.
Yes, sasa haya yalikuwa ni matatu ambayo yalikuwa yanaonekana kwenye magoli na kuamua matokeo. Lakini kuna matukio ya 50-50 ambayo yalikuwa yanatokea. Haya huenda VAR isingeyaona, lakini mwamuzi alipaswa kuamua vizuri. Yale alikuwa anawanyima faida Singida, walikuwa kwenye nafasi nzuri sana. Kwa hiyo VAR ingekuwepo, sitaki kuamini matokeo yangekuwa vile.
Sio mara moja kwa matukio kama haya kujitokeza kwenye ligi yetu, lakini naona Singida wameenda mbali zaidi kuona kwamba sasa hivi imetosha, malalamiko yanarudi tena bodi ya ligi, na wanasema kwamba wasipopata majibu ambayo wao wanadhani ni haki yao, wanajitoa kwenye mashindano.
Yeah. Wanataka.
Tunapeleka wapi ligi yetu? Kwa sababu haya malalamiko pia ya kujitoa kama hivi, hatuchezi hatuchezi, tumeshakaa nalo karibia mwezi mzima, watu wanasema hawachezi hawachezi, malalamiko kwa bodi ya ligi.
Ukiwasikiliza Singida kwa makini, wameyaomba yafuatayo.
Ndio,
Moja, wamesema wanaomba mchezo wao ule utazamwe, alafu mapungufu ya waamuzi ambao wao wanaamini ni penalties tatu, yule mwamuzi achukuliwe hatua heri sasa. Sijui umeelewa?
na wasaidizi wake.
Kwa hiyo kama bodi itakaa itaona Hery Sasii na makosa kama ambavyo walifanya kwa Ramadhani Kayoko, watamuondoa kwenye orodha ya michezo ya kuchezesha ligi kwa michezo iliyobaki, si ndio? Hapo Singida watakuwa wameridhika. Lakini pili, wamesema kuna waamuzi wengine ambao wana mashaka nao, hawawataki wachezeshe michezo yao iliyobaki mpaka watakavyochunguzwa na kubainika vivyo sivyo, si ndio? Kwa hiyo haya ni mawili ambayo tunasubiri tuone bodi, je, watatimiza? Sasa wasipotimiza, wamesema Singida wanafikiria watajiondoa kwenye mashindano, si ndio hivyo?
Wanajiondoa. Ndio.
Sasa kwa nini wamefika hatua ya kusema tutajiondoa kwenye mashindano? Ni kwa sababu wanataka kutuma ujumbe kwenye bodi ya ligi kwamba wamechoka kuona mwamuzi anakuwa na mapungufu ambayo yanawaumiza kimatokeo. Sidhani kama wanafikiria kujiondoa kabisa, ila wanataka kuonesha bodi ya ligi kwamba tatizo ni kubwa kiasi hiki. Wanataka ku keep pressure kwenye bodi, bodi ione aha, kumbe kuna mtu anatishia kutoka, ni stakeholder mzuri Singida, hebu ngoja tupay attention kuna nini. Kwa hiyo ni mbinu ya kiutawala kutaka kushinikiza usikilizwe, ndicho ambacho nakiona Singida amefanya. Lakini ukisema madhara ya kujiondoa, maana yake Singida usajili wote waliofanya kwa fedha nyingi na kushika nafasi nne za juu na kupata tiketi ya kwenda shirikisho itakuwa sawa na bure, kwa sababu msimu unaofuata hawatoenda CAF, si ndio?
Uwekezaji wote waliofanya.
Na ushiriki wao utakuwa umefutwa. Sasa unaangalia haya madhara yalivyokuwa makali, alafu wanasema wataenda Zanzibar, sijui umeelewa. Mchakato wa kwenda Zanzibar inabidi TFF huko wauridhie, bwana huyu tumemtoa kwa 1 2 3 4 5 kwa mujibu wa sheria hivi na hivi na hivi, ndio aende kule anapotaka yeye kwenda. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana, kwa sababu hata hivyo Singida wakitimiziwa wanachokitaka, yale matokeo hayatobadilika, ndio kitu kibaya zaidi, sio umeelewa?
Hayatobadilika.
Kwa sababu mapungufu yatakuwa ya muamuzi unless Singida wao na uthibitisho Hery Sasii alipanga matokeo. Ndivyo inavyoweza kawa tofauti. Lakini kinyume na hapo unaona ni ngumu kusema wanajiondoa.
Sawa, una mtazamo gani mwanamichezo kuhusiana na hili ambalo tumeanza nalo hapa la Singida Black Stars na kile ambacho amekizungumza Hussein Masanza?
Kwa Simba, Ahmed Ali, afisa habari wa Wekundu wa Msimbazi Simba, tunataka kufahamu kwanza kufika kwenu Manyara na pengine kauli ya Hussein Masanza na Singida Black Stars kutaka kugomea mashindano, umeisikia na mmeipokeaje watu wa Ubaya Ubwela?
Ndio.
Jonas Maziku, sisi muda huu unapozungumza na wewe tayari tumeshawasili kwenye kituo cha mechi yetu ya tarehe 31 kwa maana ya Babati, tayari kwa ajili ya mchezo wetu wa nusu fainali dhidi ya Singida Black Stars. Tumeshamaliza kuhusiana na mechi ya tarehe 29 ya tarehe 20 na mechi ambayo tumecheza juzi.
Ndio,
Tumeshapata ushindi, tumeshafunga ukurasa. Ilikuwa ni shindano la ligi kuu ya NBC, tumeshamaliza huko. Sasa tumeelekea ama tunaelekea kwenye ligi kuu ya tunaelekea kwenye kombe la shirikisho la CRDB. Nguvu yetu, akili yetu, fikra zetu ni namna gani tunaingia katika mchezo huo ili twende tukapate ushindi hatua ya fainali. Yeye ama wao kama wana malalamiko yao, basi watawasiliana na mamlaka husika na mamlaka itawajibu kulingana na kanuni na sheria za mpira wa miguu. Sitaki kuingilia walichokiandika, lakini wanachojaribu kukifanya ni kutishia nyau. Kama una malalamiko kwenye ligi kuu ya NBC ambayo inasimamiwa na bodi ya ligi, unatishiaje kujitoa kwenye shirikisho ambayo linasimamiwa na TFF? Kwa hiyo unaweza ukaona ni kutoelewa mambo, ni mihemko, ni utoto, ni mwendelezo wa kudanganyana danganyana kwao. Lakini yote kwa yote, sisi tuko kwenye kituo cha kazi, tunamsubiri mpinzani wetu siku ya Jumamosi.
kama na wao watasema hawachezi kama ambavyo Young Africans walivyosema, nyinyi Yanga mtapokeaje hatua hiyo ama makubaliano hayo ambayo watakuwa wameyafikia?
Sheria ichukue mkondo wake. Mamlaka ndio wenye haki ya kusimamisha mchezo, kufuta mchezo. Kwa hiyo sisi tutafuatisha maelekezo ya mamlaka. Mamlaka wakisema mchezo upo, utatukuta uwanjani. Wakisema mchezo haupo, tunarejea Dar es Salaam. Wala sisi hatuangalii wao wametishia, hawachezi, hawaji. Sisi wala hawatuhusu wao. Sisi tunaangalia ratiba na tunafuata maelekezo ya mamlaka.
Ubaya Ubwela inaendelea hadi Manyara au imeishia KMC?
Ubaya ubwela unaendelea na Jonas Maziku. Nichukue nafasi hii kuzungumza kitu kimoja. Watu wamekuwa wakichukulia poa sana Simba yetu. Hatupewi heshima yetu kulingana na ubora tuliokuwa nao. Tumecheza fainali Jonas Maziku, sio kwa bahati mbaya, ni kwa ubora tuliokuwa nao, ambayo timu nyingine zimeishia makundi, nyingine zimeishia hatua ya awali kwa sababu hawakuwa na ubora wa kufanana na Simba na kufika hatua za juu zaidi. Tuheshimiwe, tuheshimiwe Maziku.
Anataka aheshimiwe Ahmed Ally na Simba yake iheshimiwe.
Mambo ni mengi jamani.
Chambua.
Mambo ni mengi ya Bisai Steven, mambo yanazidi kuwa hivi namna hii.
Swali ni moja tu. Simba kufikia hapa ni kwa nguvu ya marefari au kwa ubora wa Simba Sports Club?
Vyote ni majibu.
Na marefari wameisaidia Simba kufika hapa.
Mapungufu ya waamuzi pia yamewanufaisha Simba na sio Simba tu.
Swali langu ni Simba.
Baada ya kujibu yote ni majibu, mimi naendelea sasa.
Ameshajibu. Anasema na sio Simba tu
Au ngoja nikuangalie man to man.
Yeah.
Nasema hivi, Simba kuwa hapa ilipofika kwenye ligi, ubora wao umechangia, wanafunga magoli, wanazuia timu ya pili kwa kufunga sana, timu ya pili kwa kuruhusu magoli machache 11. Huu ni ubora wao. Lakini kwenye haya magoli yapo pia ambayo wamenufaika na mapungufu ya waamuzi.
Ndio kasema sio Simba tu.
Sasa hapo nimekujibu. Sasa mimi naendelea kwa maelezo yangu mengine. Sio tu Simba, Yanga, Azam na timu zote za ligi kuu zimenufaika na mapungufu ya waamuzi.
Nakusikiliza.
Utofauti tu ni zipo timu zimenufaika zaidi kuliko nyingine.
zaidi, na kuna kuzidiana kwenye mchezo husika, yani matukio ya
Sio, unanielewa?
Timu ngapi zimenufaika zaidi?
Tathmini ya haraka. Kwa tathmini ni hizi timu kubwa za Simba na Yanga.
Ya haraka.
Kwangu kwa mtazamo wa haraka, yes, nimeitoa.
Yaani hapo Azam umeitoa. Okay.
Simba na Yanga wamenufaika zaidi na mapungufu ya waamuzi kuliko timu nyinginezo 14 kwenye ligi. Umeelewa? Na hawa kumbuka ubora wanao, lakini waamuzi wamekuwa na makosa yale tunaita ya kibinadamu na ya kushangaza kwenye michezo yao mingi kuliko michezo mingine.
Sawa.
Yes, ipo michezo mingine waamuzi nao wana mapungufu, tunaona wanatushangaza, lakini hawa imekuwa kila kukicha sasa.
Okay. Tunaelekea kwenye hiyo nusu fainali ya CRDB na Simba kama ambavyo tumeona, na haya yote ambayo yanaendelea ni kutokana na mechi ambayo wamekutana na Singida Black Stars tarehe 30, si ndio kesho wanaenda kukutana kwenye nusu fainali.
Yes. Yes, wanakutana tarehe 1.
Ni tarehe mosi, eh? Sio kesho. Okay, tarehe mosi wanaenda kukutana kwenye hatua ya nusu fainali. Muda uliopo Simba, the way vile ambavyo wanachoka kwenye mechi, I say, itakuwaje hii mechi? Naona ni mechi nyingine tafu kweli kweli ambayo nguvu za ziada zinapaswa zitumike ndani ya uwanja ili waweze kufanikiwa kupata matokeo chanya.
Unachosema ni kweli na ni kitu ambacho kinawasumbua sana Simba kwenye maandalizi. Kama nikisema ni mnukuu kocha wa Simba alisema baada ya mechi ya Berkane fainali ile walikosa muda wa kujiandaa dhidi ya Singida, mechi ambayo wameicheza jana, wakashinda bao 1-0.
Ndio.
Wanasema muda ulikuwa mchache, waliwasili bara Jumanne, Jumatano wakawa na mechi. Sijui umeelewa, mbona tofauti wa saa almost siku moja.
Ndio.
Lakini Jumatano baada ya mechi ambayo imewalazimika watumie nguvu, kocha nimemsikia ameorodhesha umbali ambao wachezaji walikimbia kwenye mechi ya Berkane.
Ndio.
Amemtaja Fabrice Ngoma, amemtaja Elie Mpanzu, wote wamekimbia kilomita 11 mpaka 12. Anasema ni nyingi, kwa hiyo si rahisi kutegemea kuziona kwenye mechi ya Singida, na ndio maana kwenye mechi Mpanzu alikuwa kimya sana, Ngoma alikuwa kimya. Kwa hiyo anasema wamechoka, sijui unanielewa. Kwa hiyo aliwaweza kumbadilisha Mpanzu akaingiza wachezaji wengine. Sasa kuelekea mechi ya Singida, Simba inavyoongea na wewe wako tayari Manyara, sio?
Na Singida pia wameshafika.
Wamefanya ujanja kwa kupiga mahesabu yafuatayo. Alhamis imeshaisha hii tunavyozungumza.
Ndio.
Ijumaa imebaki siku kamili, Jumamosi imebaki siku kamili, Jumapili ndio siku ya mechi. Simba wana siku mbili za kufanya session za mazoezi 4 asubuhi, mchana, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, session 4 za kuelekea kwenye mechi ya Singida. Leo watatumia siku hii kutoa uchovu, watalala kwa sababu walifika mapema, sijui naelewa.
Ndio.
Kwa hiyo hizi siku mbili kwenye kutibu mchoko dhidi ya Singida Jumatano na kuzidi kuupunguza ule wa Berkane, options ni mbili. I mean options ni tatu. Option ya kwanza, mwalimu afanye mabadiliko ya wachezaji ambao walikuwa hawajapata dakika nyingi wacheze. Kama hii akiona ni riski, anaachana na option 1. Option 2, anaweza akaamua kupanga squad yake first 11 kama anavyopanga, lakini akishaanza kuona wachezaji wamechoka, anawafanyia mabadiliko mapema ili kulinda timu yake iwe na kasi ile ile.
Ndio.
Lakini option 3 ni kuongeza utaalamu kwenye kuongezea namna ya kupumzika. Kwa mfano, sessions za kupumzika zina